Asifiwe. Nuru kwa Mungu inawezekana.
Ya Yesu wezekana.
Niko mahali hapa kutimiza neno la nabii.
Ndio.
Kwa kweli madhabahu hii inajibu pasipo kawaida.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Ukiamini unafanikiwa na vya ajabu sana.
Amen. Amen.
Mimi niko mahali hapa kutoa ushuhuda kwa ajili ya uchumi. Mimi nilikuja mahali hapa yani kiuchumi sielewi chochote. Lakini baada ya kuombewa nimemwona Mungu sana. Siku moja tulikuwa hapa kanisani, ilikuwa Jumapili.
Ndio.
Nabii akatuambia kwamba inabidi umtolee Mungu sadaka fungu la 10 kwa kile kitu unachokifanya. Na mimi nikawa ni mtu ambaye sitoi sadaka. Alafu namhitaji Mungu anisaidie. Siku nyingine sasa, siku ya Jumapili, nabii akatuambia tuandike maombi na tumpe yeye.
Ndio.
Na tukatoa sadaka. Nilipoenda nyumbani nikamwambia Mungu nijibu maombi yangu.
Ndio.
Nikasikia nafsi inaniambia unatoa sadaka ya fungu la 10. Nikajiuliza nani huyu ananiambia? Nikarudi tena, zaka unatoa? Sikupata jibu.
Ndio.
Nilipotoka pale nikaenda kwenye biashara yangu. Siku hiyo nikakaa nikatafakari ile neno, sikulielewa.
Ndio.
Nikakaa chini nikapiga magoti. Nikamuita Mungu. Niliomba sala ya toba mpaka kulia. Kuanzia kesho yake, yani wateja wanashuka mpaka kuna muda anatetemeka.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Mpaka hapa nilipo ninatetemeka.
Imeweza mpaka hapo ulipo unatetemeka.
Yani natetemeka kwa sababu ya matendo makuu. Nikitaka kuomba nasikia machozi yanatiririka tu. Baada ya hapo ile faida sasa ikawa double double.
Dabo dabo, sema dabo dabo. Sema dabo dabo. Sema dabo dabo. Makofi kwa Bwana.
Bwana Yesu, ninachokuambia wewe ambao ni mfanyabiashara, unamtafuta Mungu katika uchumi wako. Wewe ambao ni mfanyakazi wa umma, kama uko mahali hapa, msikilize sana nabii, na baada ya kusikia kwenye fungu la 10 usiibe hata kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.